Nataka hawa wasichana wangu waende wazee, kila mtu mtoto mmoja mmoja waniletee, kwa sababu niko na nyumba kubwa.
Mi siwezi kuzuia.
Kama wataki kuzaa, siwezi kaa na wale watu wazai kwa nyumba yangu.
Lakini sasa dadi, umetuharibia maisha, ukatukatizia shule, usahii uko hapo unatulazimisha tukuzae, umetuosesha, umetufanya tuoshe mimba kama tunafaa tufanye nini?
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua Kenya tunafanya, mnajua Kenya tunafanya guys. Unajua nimeleta baba ya hawa wasichana watatu manzi yako hapa hivi. Na unajua kwa nataka kukuja juu amekuja akapata tuko hapa hivi, unaelewa? So ni kama is a no joke man. Unaelewa? So sijui kama tutaelewana naye vizuri. Yeah, so mzee nimekuambia utulie. Kuna mambo hapa tunataka kuongelelea kidogo na wasichana wako wamefunguka, wametuambia ukweli kenye umekuwa ukifanya. Kwanza uko aje?
Ya, mimi hata siuko poa kwa sababu wasichana wangu wameniita na nataka kujua wamekuja kufanya nini hapa.
Ah, we kaa chini. Sasa nini unasimama na kelele?
Wamekuja kufanya nini hapa? Wamekuja kufanya nini hapa?
Sasa unataka kuanza kupigana mzae?
Siongeleshwangi na watu wafupi.
Ngoja.
Mzee.
Bro usimpige.
Nimekasirika. Hapana,
Bro wacha usitoe belt.
Siongeleshwangi, siongeleshwangi na watu wafupi.
ulinipiga tena.
Bro wacha.
Ulinipiga tena sasa leo.
Unasikia mzee? Mzee siongeleshwangi na watu wafupi.
Bro wacha. Bro.
Utanipiga, nipige tu niue leo.
Wacha bro. Sawa bro.
Leo
Oe,
Bro, kaa
tutamalizana tu hapa.
wewe siongeleshwangi na
chini.
Leo mpaka tumalize hii maneno.
watu wafupi.
Sawa bro. Sawa.
Wasichana ni wangu. Wasichana ni wangu na siwawachili.
Siongeleshwangi na watu wafupi. Unasikia?
Haya sawa mzae, enda ukae.
Umeitwa hapa uongee, umeitwa hapa uongee, hujaitwa hapa upige kelele.
Wasichana ni wangu. Sky, Sky nani?
Sawa, enda ukae.
Hapana, hapana, kaa hapa my daughter.
Dad, sawa.
Mpaka hii maneno tumalize leo.
Umeitwa hapa uongee, hujaitwa hapa kupiga
Sawa,
Mpaka leo tukae
kelele.
sawa.
chini tumalize hii maneno.
Sawa, kaa kwanza.
Kaa chini mzae.
Na kila mtu ataenda kutafuta penye ataenda kukaa.
Hatujakuja hapa kwa vita,
Kila mtu atatafuta kwenye anaenda kukaa.
Angalia huyu.
tumekuja kuongea, hatujakuja.
Kila mtu atatafuta aende kaa mahali.
Hii ndio ujinga umeleta hapa, angalia huyu mchawi huyu.
Sawa.
Atatafuta aende
Umeleta hapa uchawi yako hiyo.
leo ni mbaya. Leo kila mtu hata mahali popote tunataka tumalize hii maneno leo.
Sawa.
Wewe nitakupiga hata
Kwangu utahama. Huko ni kwangu.
ati kwako.
Huko ni kwangu.
Ni hivyo.
Ati kwako.
Huko ni kwangu.
Tukae.
Unasikia huyu mzee kitu
Bro wacha.
Na hawa watoto ni
Bro,
anaongea?
wangu.
nini hebu weka hii belt
Hawa watoto ni mabibi yangu na
Surely
yako kwanza.
hakuna kwenye wanaenda. Na sketi chini.
Sawa, sawa
mzee,
Sketi chini.
dad, kaa
Aya.
kwangu ndio unaita kwako.
kwanza.
Ni kwangu.
Sawa bro, kaa chini.
Sawa, kaa chini tuongee.
Kaa chini belt. Kaa chini.
Huyu mzee ako na akili mzuri kweli.
Kaa chini bro.
Haya maneno mpaka tuzungumze leo yaishe.
Sawa bro.
Haya.
Yaani
Hebu nitoe hii belt kwanza.
Cool down.
Wacha bro.
surely hapo kuna kitu ya kutulia. Kusema kweli huyu mzee amenispend, ya amefanya nimespend sana.
Sasa tulia tu kwanza bro, tumuulize step by step, tuongee na yeye.
Venye ameanza hivi anataka tuulizane nini?
Sasa mzae, mbona umetoa shati?
Nimekasirika sana.
Eh?
Nimekasirika.
Sasa ukikasirika utafanya nini?
Nilikuwa nataka leo nikabiliane na huyu kijana ajue mimi hawa watoto ni wangu. Yeah. Yeye mimi niko na right ya kukaa hapo, ni kwangu, kwenye alinifukuza ni kwangu. Niko na document ya hiyo nyumba na hiyo mahali yote ni yangu.
Wewe unajua ni pesa ngapi nimetumia hapo ndio useme uko na document? Unaweza kuwa na document na ujue pesa imetoka wapi?
Mimi ziko.
Kwa hivyo unamaanisha Alma, hiyo pesa mimi nilikuwa nakutumia ilikuwa yako na baba yako mtumie ili nilikuwa nawajengea. Hiyo ndio kitu mnajaribu kumaanisha hapo. Mzee, hiyo ndio kitu unaongea.
Ya, msichana ni investment yangu.
Sasa inamaanisha investment mimi nimefanya kwa mtoto wako, yani nimemfanyia juu ni mke wangu. Kumbe nafanya opposite.
Unajua hawa watoto ni mabibi zangu. Kwa sababu hata ukiniuliza mama hao sijui mahali alienda. Hawa watoto ni wangu na ni bibi yangu. Singeweza taka watoke nje ya ndoa. Waende wakoleka mahali kwengine.
Alafu unaongea tu umekauka uso kabisa.
Ya, ni watoto wangu na ni bibi yangu.
Sasa umemaliza mzae kuongea sasa?
Sijamaliza. Manake huyu kijana amenidhulumu.
Amekudhulumu, amekufanyia nini?
Anaanza kunipiga kwa mali yangu.
Hiyo mali ni yako mzee, unajua umejua nimehangaika nje miaka ngapi? Kumbe nimekaa nje hiyo miaka yote 5, wewe unataka ukule mali yangu yenye mimi ni mzee, wewe unajua kutengeneza mali? Umesoma?
Mali nimetengeneza na msichana wangu.
Umeuliza msichana wako vizuri chini wakati unakuanga naye kwa kitanda, umemuuliza vizuri ukajua hiyo mali imetoka wapi?
Msichana ni bibi yangu, nitauliza bibi yangu mali inatoka wapi na invest, na mimi najua msichana ana invest, mimi nikijanga.
We Alma, wewe umewahi ambia baba yako nani anatoa hiyo pesa? Umewahi mwambia? Eh? Hebu ongea ona venye anakaa. Umewahi muuliza vizuri?
Baba yako ako hapa sasa. Tuongee ukweli. Mzae, kwanza tufanye hivi. So hao wasichana wanasema ulianza kulala na wao wakiwa primary. Ni ukweli ama ni uongo?
Mimi tulianza kulala nao juzi juzi.
Uongo dadi, unadanganya.
Siwezi jua hiyo kwa sababu walikuwa shule na singeweza kulala nao.
Ni uongo. Ni
Hiyo time.
Yeah.
uongo.
So umeanza kulala na wao juzi juzi.
Nimeanza kulala nao juzi juzi.
Alikuwa anajilazimisha kwetu tukitoka shule, hata tukiwa primary tulikuwa day school.
Yeah.
Alikuwa anajilazimisha kwetu. Juu hiyo time kuna time Alma alienda boarding. Akiwa form 1 Alma alienda boarding akakaa huko. Sasa hiyo time alikuwa anatulazimisha ukweli.
Hiyo ni uongo. Ni uongo. Nimeanza kulala nao juzi juzi.
Ukweli dadi, unadanganya.
Nimeanza kulala nao juzi juzi. Uache kudanganya.
Hebu kaa chini.
Dadi,
Na kwanza niliwaambia mkikuja mbele ya watu, mkikuja mbele ya watu mnavaa
Toka huko. Wacha kusumbua watu.
Mzae usipige mtu, usipige mtu.
nguo za heshima, mnavaa nguo za heshima na mmekuja hapa mmevaa nguo zimewabana. Vaeni nguo za heshima, mmekuja kuona nguo za Hapana, wacha lazima niongee na hawa watoto, lazima niwafundishe adabu, ni mabibi zangu.
Sasa si ni watoto wako hata.
Ni
Sasa mbona
Wewe
mabibi zangu.
unaanza
hebu kaa chini.
Hapana.
kupigana?
Hapana.
Kaa chini mzae.
Hapana. Hapana.
Ah, bro kaa chini. Msipigane.
Tumekuja hapa kutengeneza, kaa
Ni mabibi zangu hawa.
Acha basi
chini.
Kaeni chini.
kupiga.
Kaeni chini tuzungumze.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Hapana.
Tumekuja hapa kutengeneza, ukisimamisha hivi kichwa
Lakini watanichapa.
Hapana.
Malize
unataka
Wewe unajua.
kuchapa.
Ni hivyo, ni
Ah ah.
Kaa chini basi. Kaa chini.
Acha kwanza nimezungumza naye kijana.
hivyo. Sitaki vita hapa,
Mzee, mimi siongeangi na watu wafupi.
Hapana,
hatujakuja
Mimi
msichana wangu.
hapa kuleta vita.
nitakupiga, sikudanganyi, nitakupiga. Mimi siongeangi na watu wafupi.
Tutapigana, unaona vile nimenona? Unaona vile niko na muscles?
Umenona kwa pesa yangu.
Wacha.
Nitakupiga, niko pesa yako. Mimi nilikuwa nanona kwa pesa ya invest ya msichana wangu.
Umenona kwa pesa yangu ndio unanionea hivi. Nakulisha kama nguruwe na unaongea hivi.
Msichana wangu ndiye alikuwa na
Wewe
Ah, bro acha
invest.
kwa pesa yangu.
usimpige.
Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Msichana wangu ndiye alikuwa na invest.
Sawa, kaa hapa.
Ana invest wapi? Huyu ako na pesa huyu.
Si.
Mwangalie sasa. Ati nimenona, umenona nini?
Nimenona kwa pesa yangu.
Wewe ulikuja kama unakaa hivi.
Dad,
Ulikuwa unakaa waya ya baiskeli ati nimenona kwa pesa yangu.
Msichana wangu alikuwa na invest. Nimekula mali ya msichana wangu kwa sababu msichana wangu alikuwa analeta pesa nikiinvest.
Dad, sikiza. Hatujakuja hapa kuleta vita. Nilikuita hapa, actually sikukuita hapa juu nilikuwa najua hautakuja. But kulingana venye nimeongea na wewe, sikiza.
Mliniita kwa hii kikao nikuje kwa hii kikao nikae nisikize.
Nimekuconvince ukae hapa.
Tukitoka hapa kila mtu atafute mahali pa kwenda.
Ni sawa, lakini haikuwa ikue kwa vita, ilikuwa tu tuongee, tusikilizane na hii mambo iishe. Juu mi sipendi vita, sipendi violence. So tafadhali kama ni kuongea, ongea polepole. Vita ni ya nini sasa? Vita hakuna kitu wewe ina solve kitu. Tafadhali.
Lakini sasa ndio unilete mbele ya watu unikalishe.
I know, najua.
So mzae, mbona unaambia yao eti wamevaa nguo zimewabana?
I'm sorry.
Niliwaambia wakiwa kwa nyumba wanavaa zile nguo kubwa kubwa. Na hao wamekuja wamevaa nguo zimewabana mbele ya watu. Mimi sitaki hiyo. Wakitoka hapa kila mtu aende kwake atafute nyumba yake, mimi kwangu siwataki.
Kwako gani? Wewe uko na kwako mzee?
Niko na kwangu manake huko kwenye unasema ni kwako ni kwangu. Mimi niko na document ya hiyo shamba na hiyo plot na hiyo nyumba ni yangu.
Mzee, wewe unasema hapo ni kwako, wewe unajua penye hiyo kitu imeanzia wapi? Wewe unajua vizuri kweli?
Najua.
Wewe nimekufuga tu hapo kama kuku, unaweza chukua kuku na unaleta.
Kwa sababu msichana wangu ndiye alikuwa na invest hapa akileta pesa nikiinvest.
Sasa mzae, kuna mambo nimesikia. Hao walikuwa wanafungiwa sijui panti ya ngozi, kuna kufuli. Mbona ulikuwa unafunga wasichana wako hivyo?
Nilikuwa nataka wasichana wakienda sokoni wasikutane na mwanaume mwingine. Manake nilikuwa nawapatia muda wa kwenda na sikuwa nahitaji hivyo.
Huko unataka walale na wanaume wengine?
Hapana. Ni mimi ninaruhusiwa kulala nao peke yao. Hawa hawaruhusiwi kulala na mwanaume mwingine nje.
Na kwa nini?
Mimi mwenyewe ndio niliwatoa virginity. Na sikutaka kushare na mwanaume mwingine wa nje.
Na hukuona hiyo ni vibaya?
Hiyo sio vibaya.
Mbona wewe unauliza na akifanya hivyo mlikuwa na yeye?
Hajua alikuwa anani force, alikuwa anani force, that's why. Na mbona dada
Hebu
Utaruhusiwa, siwezi ruhusu msichana wangu aende akalale na mwanaume mwingine nje. Huyu ni bibi yangu.
by the way atuambie kwa nini si hatukuwa anatupenda, alikuwa anapenda tu Alma.
Ndio kwa sababu hata hukutaka uonekane.
Hebu atuambie hivyo.
Mbona ulikuwa unapenda huyu sana, huku unapenda hawa wawili?
Nilikuwa nawapenda kwa sababu Halima ndiye alikuwa mdozi wa kuleta pesa na mimi nikiinvest.
Hapana, hapana.
Na lazima ndiye alikuwa anaangalia.
Msafiree ajibu kwa nini alikuwa anapenda Alma hata before tuahame, hata before Alma olewe. Kwa nini yeye alikuwa anapenda Alma sana mpaka ikafanya si ndo tuanze kulala na yeye ndo tu pia si tupate
Analala na yeye paka kwa room yake.
By the way, dada, hebu tuambie
mapenzi.
Mbona ulikuwa unalala na Alma kwa room yako?
kwa nini kwanza mimi kwanza, mbona au wengine, ngoja ngoja, like mbona mimi ndo ulikuwa unanishughulikia mambo yote, ulikuwa yani kila kitu ni mimi ulikuwa unafanyia, lakini ikifika kwa hawa wawili ulikuwa uko nataka kusikia mambo yao, mbona mimi? Juu mimi
Hebu tuambie kwa nini ulipeleka Alma private school, si ukatupeleka public?
Kwa sababu Halima ndiye alikuwa msichana wa kwanza na nilikuwa nampenda sana.
Hata kama kwani si ukuwa unatupenda sisi, bado sisi ni watoto wako.
Hapana, nyinyi mlikuwa bado, upendo wangu ulikuwa kwa Halima sana na nyinyi bado mlikuwa wadogo.
Mwambie tena Beth.
Tunataka
Si ulikuwa unataka si
Yeah.
kujua kwa nini.
tupendwe na nani? Si tulikuwa tunafaa kupendwa na nani? Wewe ndio ulikuwa mzazi wetu peke yake.
Upendo wangu na Halima nyinyi hamwezi fika. Ndio Halima awaleta karibu na nyinyi, ilibidi awasongeshe karibu na mimi ndio upendo ukuje. Yeah.
Na kwani mimi nilikuwa na nini? Nilikuwa na okay, apart from pesa, kitu nyingine?
Wo, hapana, ulikuwa msichana mrembo. Kati ya wengine ni wewe ulikuwa msichana mrembo na ambapo nilikuwa nimekupenda wewe.
Sasa ulikuwa umemzaa mrembo ndio ulala na yeye.
Sasa niulize, unajua kuna kitu mimi sielewi hapa. Hebu nikuulize, ndio kwa sababu hata mzee ukutaka uonekane kwa wedding.
Ya, singeweza kuja harusi yako, nilikataza Halima harusi sitakuja.
Na mbona ulitaka niolewe na yeye kama umejua wewe unamtaka? Mbona uliruhusu niolewe na
Nilikuwa najua kwa sababu wewe uko na pesa, wacha Halima aende aoleke, mimi pesa atalete.
Ndio maana ulikuwa unafanya hivyo.
Hey.
Nilikuwa nafanya hivyo.
Sasa sisi dadi, acha mimi nikuulize, mimi na Beth tulikuwa mpangaje maisha yetu?
Maisha yenu kwa sababu nilikuwa najua pesa ziko na sikutaka mtoke mwolewe na mume mwingine kutoka nje.
Sasa kwa hivyo mimi mlinitumia tu for investment. Hiyo ndio ilikuwa deal yako kubwa hapo. Mnitumie tu for investment.
Wewe kazi yako iliisha.
Walisema ye na Alma,
Kazi yako iliisha kwa sababu hata ile nyumba unasema ulinunua, nyumba ni yangu.
ye na Alma,
Kila kitu mimi niko nayo, wewe huna uwezo kule. Tukitoka hapa inafuata uende uhame.
Na Alma alikuwa amepanga kukuua ukishatoka. Wakisha kuja sasa hivi venye amekuja kukaa huku, walikuwa wamepanga wamuue.
For real?
Huyo.
Eh, waue huyu ndo Alma si ndo bibi yake, ata inherit kila kitu ndo dadi asipoteze pesa.
For real Alma, we dili yako kubwa we kunidanganya nitoke America nikuje niishi hii Kenya, ilikuwa unataka mimi nikuje uniue.
Ah, nilikuwa nimeplan na my dad.
Nani alikwambia ufanye hivyo?
My dad alikuwa amesema that huyu actually hakuwa akuje mpaka kwa nyumba, hakuwa afike. Ilikuwa sasa plan zetu mimi na my dad ilikuwa aende ama apotee ama
Mfanyie kitu mbaya.
Alafu unaongea tu na courage.
tumfanyie kitu mbaya, like asionekane. Yes.
Unaongea tu na courage, hata ilikuwa tumepanga, ilikuwa for those years surely.
Yes.
Kumbe mlikuwa biashara kwangu. Eh?
Wa huko unafaa kwa msichana wangu. Hauko unafaa kabisa kwa msichana wangu.
Mwambie.
Msichana wangu alikuwa anataka baki kwangu, mimi ni mke wangu. Yeah. Na hauko unastahili. Ilikuwa tukumalize.
Kumbe ndio tabia za kijingajinga hii ilifanya bibi yako akaenda.
Ni sawa hata kama alienda. Sitaki kujua kwenye alienda, lakini hawa ndio bibi zangu wale ninajua tuko nao kwa nyumba. Siwezi kuruhusu mtu mwingine.
Mzuu uko sawa kweli? Wewe unakaa mchawi wewe.
Niko sawa kabisa, akili zangu ziko nomo.
Actually venye dada amesema hivyo ndo venye ilikuwa, na saa hii hata hii mambo yote ikiisha, mi sitaki like either you hata wewe ama wewe ama wewe, mi sitaki anything i happen, like sitaki chochote ihusiane mimi na nyinyi, like mi sitaki like
Alma, tunatufukuza twende wapi?
Yeah, mimi ninahitaji tukishamaliza haya maneno, kila mtoto aende ajikalishe mahali kwake. Sitaki kujua kwenye wataenda.
After mlikuwa mnakuja hapa venye nimewaita, mmekuja mkikalisha matako zenu hapa, mkikuja hapa kunichumbia, mkitaka hapa mkikuja hapa kusema kila kitu.
Kujua. Wamenileta
Tumechoka kutumika. Huyu ametutumia.
Hapana, mmekuja kuniaibisha mbele ya watu. Sasa tukitoka hapa, kila mtu akae mahali, kila mtu akae maisha yake sasa.
Sisi tumechoka kutumiwa na wewe. Unatutumia asubuhi, unatutumia asubuhi.
Ni kutuaibisha.
Ni kama imekuwa dawa. Asubuhi saa 7 na usiku tumechoka sisi.
Alafu kuongezea Alma anakubali tu tutumike. Sisi tumechoka maisha yetu, tunafaa kwenda wapi?
Alma ni mtoto wangu ambaye nampenda na siwezi taka akae mbali na mimi.
Watoto wako sisi.
Siwezi taka nyinyi mmekuja kuniaibisha.
Waambie tena mimi ndio firstborn.
Mmekuja kuniaibisha mbele ya umati.
Tunakuaibisha aje?
Imagine.
Aki Alma unaweza sema hivyo na sisi tulikuwa tuna expect huko mother first juu si hatuna mama.
Hapa mkiongea nilikuwa sawa, si ndio? Oh,
Ulituambia ndo dadi tupende tukae tufanye mambo na dadi. Si ulisema hivyo? Sasa unatuambia tuende tuishi wapi?
I look like I care.
Ulikataa kutupeleka university, tunafaa kufanya nini Alma?
Nimechoka na kelele zenu hizi. Hey, mimi sikuwaita hapa mniongeleshe vitu za ujinga hizi zenye mmeanza kuniletea sasa. Hey,
Mzae, what's wrong with you? Kichwa chako kiko sawa?
Mimi akili yangu iko sawa kabisa. Iko sawa.
Huyu madam mwenye ulikuwa unaleta anawatoa mimba. Nilisikia pia ulikuwa unawatoa mimba. Ni ukweli?
Mimi sijui.
Hujui kama ulikuwa
Siwezi eleza huyo mama kama namjua, mimi simjui. Maybe ulize watoto watakueleza, lakini mimi sijui.
Na huyu mwenye alikuwa anashona hizo pande za ngozi huyu mjui?
Mimi simjui, unataka nikupeleke? Mimi sijui huyo mama na simuelewi.
Na si wewe ndio ulikuwa unamleta na washona hizo pande za ngozi?
Ulikuwa unataka pia ushonewe?
Wacha ujinga, umeulizwa swali rahisi. Ulikuwa unataka wewe pia shone, yeye pia unataka kumkula yeye na ni mwanaume. Ona vile anaongea.
Wewe yangu wewe ni kijana yangu, lakini mambo yangu na wewe imeisha.
Kijana wako mgani?
Msichana wangu sikutaki. Hautaoleka na msichana wangu.
Mimi hata simtaki, hata wewe nisikupate huko.
Hautaoleka na msichana wangu tena. Nimekataa.
Wewe jibu maswali unaulizwa. Wacha kuniweka kwa vitu zako za ujinga ujinga hizo. Jibu swali. Hizo panti za ngozi ulikuwa unashona, ulikuwa unataka unafanyia nini na wasichana wako?
Nilikuwa nashona kwa sababu sikutaka wasichana wangu waende watumike nje.
Na huyo mama mwenye alikuwa anashona hizo pandi yako wapi?
Mimi sitaki kujua kwenye yuko. Sitaki kujua.
Lazima utatuambia.
Sitaki kujua kwenye yuko.
Wewe tupa tupa hapo mikono, lakini lazima utatuambia.
Sitaki kujua kwenye yuko.
Sasa mbona umetoa nguo?
Niko na hasira.
So ulikuwa na hasira unatoa nguo?
Nilikuwa nataka kupiga huyu kijana.
Bwana
Nilikuwa nataka kupiga.
Kaa chini.
Wanakuja kuniaibisha.
Mzee,
Kaa chini.
Wanataka kuniaibisha.
Wewe mzee, mimi siongeangi.
Wanataka
Nimekukata. Mzee, wewe mimi nimekukataza.
Wacha bro.
Nimekukataza.
Bro, Wacha bro, usimpige.
Wewe mzee.
Bro, wacha bro. Iko imetosha bro.
Siongeangi na watu wafupi.
Wacha.
Si nimekukataza.
Wacha bro.
Si nimekukataza hii kitu.
Sawa bro,
Mimi siongeangi na watu wafupi, angalia huyu.
Mimi ni mfupi. Lakini niko na familia yangu ndio haya.
Mimi siongeangi na watu wafupi.
Tulia. Tulia bro, usifanye hivyo tena.
Hao watu mimi siwataki kwangu, siwataki kabisa. Na ninataka tukitoka hapa, hao watu wenye mnasema sijui wa mapanti ya ngozi sijui nini wenye wanatoa mimba. Mimi nataka nifuatilie hii kitu hii yote nijue. Na nimalize pia nifuatilie mali yangu yenye wanajisema ati wako na makaratasi nini nini. Sheria pia iko.
Wewe hauna mali yako huko.
Hauna chochote chako huko. Hauna chochote.
Sheria iko. Tutafuatilia tu tuoneshe transactions.
Hauna chochote.
Nani alikuwa anafanya transactions?
Makaratasi yote mimi ndio ninayo. Nyumba ya makaratasi ya nyumba ninayo, gari ya gari pia mimi ndio ninayo.
Haina shida. Tutaangalia transactions. Nani alikuwa anatuma pesa? Tutaangalia. Wewe mimi nimekusaidia tunakulisha kama paka na unaongea hivi.
Msichana wangu ndio investment wangu. Na siwezi taka aguzwe na mtu mwingine.
Aya, mtaenda mkae na msichana wako mwende muoane huko mjenge.
Alma, Alma, Alma pole, Alma pole, tumesema.
I'm very disappointed. Hata hata
Alma tutaisema tena.
Msi apologize.
Tutafanya nini?
Ni vizuri mmesema ukweli.
Alma, sasa tutafanya nini?
I'm very
Tulia tu.
Wewe mwambie ibaki umemwambia.
disappointed.
Alma, Alma pole, Alma, Alma, tutasema kitu ingine
Utamuogopa paka lini? Alma atakuoa.
Ndio mwenye pesa.
tena. Hatutasema kitu ingine tena Alma.
Si ndio mwenye pesa atawasaidia, msijali.
Atatusaidia aje? Sasa
Atatusaidia tena wewe.
Mmekuja kuniaibisha mbele yake.
Atawasaidia.
Mmekuja kuniaibisha mbele yake.
Wewe mzae.
Ah.
Mzee usinifanye niamuka hapa.
tutakuaibisha.
Mzee usinifanye niamuka
Mkitoka hapa,
Bro, wacha.
hapa.
amka.
Usiamuke, usiamuke
Amka.
Mzee usinifanye niamuka
sasa bro.
Amka.
hapa.
Usiamuke sasa, wacha.
Unajua nini nimebeba kwa kiuno?
Haina shida.
Wacha, wacha.
Mzee usinifanye niamuka hapa.
Sawa bro, wewe tulia. Usiamuke please.
Nakutamani sana.
Hauwezi kuja kunidunga kidole kwa macho kwa mali yangu.
Mzee nakutamani sana.
So wewe kazi yako ni kukula, kukua nini? Alafu
Namlinda.
Ya, kwa sababu niko kwangu. Niko kwangu.
Surely mzee.
so mzae, hawa wasichana wako wamesema ulianza kulala na wao kitambo sana. Sawa? Sasa ndio nakuuliza hivi, mbona usitafute bibi mwingine uoe, unalala na wasichana wako?
Huyu anaweza oa huyu.
Siwezi tafuta mke mwingine.
Huyu tabia yake ni ya kuoa.
Manake hawa watoto hawa bibi zangu wananitoshelesha. Siwezi tafuta mke mwingine.
Tabia yako nayo ni ya kuoa bibi.
Kuna kitu ama kuna kitu yenye baba yenu aliwafanyia?
He, mi siwezi jua.
So yeye ndiye alikuambia usilale na huyu?
Mi naona niko normally.
Hiyo time yote.
Yeah.
Si uone tu hata kwa wedding hapo.
So ni baba yako alikuambia usilale na huyu?
Yeah.
So hizo dili zote ndiye alikuwa anakuambia upange.
Yeah.
Mzee, mbona ulikuwa unafanya hivyo?
Wakati nilikuwa naona huyu bibi yangu ana maumbile mazuri, singeweza kutafuta msichana mwingine kutoka nje na anatosha hiyo kazi.
Sasa uliamua mwenyewe uchunge.
Ya, nilichunga mwenyewe kwa sababu ni mali yangu.
Oh.
Mpaka hawa.
Na sisi.
Yote ni mali yangu.
Na hakuna mtu kitu unaweza fanyiwa.
Hakuna.
Alafu unaongea tu mzee umesimama tena. Hata kama ni mali yako unakulia kwa room yangu.
Hapo sio kwako, ni kwangu.
Mzee nimekwambia usinifanye niamuke hapa.
Mimi ndio niliweka kikingi ya kujenga hiyo nyumba, ni kwangu. Foundation ilikuwa ni mimi.
Wewe umejenga nyumba yako.
Nimejenga nyumba yangu kwenye tunakaa.
Na yako kando mahali ungeoa hawa basi kama ulioa.
Hapana, hapo ndio kwangu, manake tulikuwa hapo.
Mzee we Alma, mi sitaki tusumbuane sana. Mi sitaki tusumbuane. Mi kitu mi nataka ni kitu moja. Alma, we na mzee wako sijui na watoto wenu hawa, mi kitu mi nataka nijue. Ndio hii mnasema hapa sijui mali ni yenu, sijui nyumba ni yenu. Mi kitu mi nataka ni hii. Hata kama transactions tutaangalia, tuone nani alikuwa anatuma hiyo pesa. Ili ijulikane tu ukweli nani ana own hiyo. Na wewe mzee, wacha mimi nikwambie, ongea kama mtu mkubwa. We unanishinda miaka na lakini nikikuangalia kitu unanishinda nayo ni ndevu peke yake. Na umenona hapo kama nguruwe ya msituni. Ona venye unakaa sasa.
Umeona, kwa sababu nilikuwa nakula mali yangu.
Mali yako aje na mimi ndio nimekulinda.
Nilikuwa na mali yangu ile msichana wangu alikuwa analete. Na nimetafuta hiyo mali na msichana wangu.
Mimi ndio umetafuta aje, mnatafutia kwa kitanda na mimi ndio nimetoa hiyo mali.
Msichana wangu alikuwa ameajiriwa.
So tufanye hivi. Juu wewe unaongea ni kama unazunguka na msichana wako, unazunguka unazunguka, kitu tutafanya hata hiyo nyumba mimi siendi kulala ndani. Juu naweza kufa.
Ni sawa, hapo ni kwangu. Hapo ni kwangu.
Nyamaza. Angalia huyu.
Nina uwezo na uondoke.
Sasa mbona unacheka kama juu baba yako ako hapa? Mbona ile time nyingine huko kwa nini hivyo?
Si ni venye anasema yenye amemshinda nayo ni ndevu, yenyewe ndevu hana.
Angalia venye unakaa wewe nawe. Sasa unafurahia kulala na babaka ati yenyewe naye ndevu hana.
Mimi sijafurahia kulala na babangu.
Tena unaongea na courage. Unafurahia nini juu sina ndevu? Ama unafurahia nini na kufurahisha hapo?
Ama zinaweza hesabika.
Angalia hivi anakaa kichapa. Ati yenyewe naye ndevu hana. Alafu unaongea tu na courage.
Umekuja kabisa ukiwa na courage, unataka mali yako na boma ni yangu.
Mzee, wacha mimi nikwambie ukweli. Hiyo gate mimi naenda kupiga kifuli na hiyo nyumba siende kulala ndani juu naweza kufia ndani. Sijui mmeweka dawa gani ama mmefanyia nini huko ndani.
Haina shida, ni kwangu. Ni kwangu na bibi yangu na watoto wangu.
Wewe sema tu utalala ndani kwa ndoto.
Bibi yako ni mgani na watoto wako ni wagani?
Bibi yangu ni hawa wenye tuko nao hapa.
Na watoto wako wapi?
Watoto sijui.
Tena kuna watoto.
So uko na watoto, uko na watoto?
Sina watoto, ndio natafuta.
Sasa hao watoto wenye umesema nyumba ni yako, bibi zako na watoto wako, hao watoto wako wapi?
Watakuja wakati ikifika.
Sasa dadi, lakini hata kusema ukweli saa hii venye umetuharibu hata sisi womb, sasa si nani atakuzalia mtoto?
Nataka hawa wasichana wangu waende wazee, kila mtu mtoto mmoja mmoja waniletee, kwa sababu niko na nyumba kubwa.
Mimi siwezi kuzalia. Mimi siwezi kuzalia.
Nyumba kubwa gani?
Ati sasa tutazaa.
Kwangu.
Hiyo nyumba ya huyo?
Sio kwake, huko ni kwangu.
Msafiri, hebu muulize tutazaje na tumetoa mimba karibu mimba 10. Sasa nitaanzaje kuzaa? Mimi hata sijui kama niko na uwezo wa kuzaa. Sio ameturusha mimba huku.
Mtapata watoto, kila mtu anizalie moja moja aniletee.
Aje, na tumeharibu Na tumetuharibu, tutaweza kuzaa aje?
Mtazaa, mimi nahitaji mtoto mmoja mmoja kutoka kwa watoto wangu, mkuje tukae nao.
Lakini Daddy, huoni si tumechoka?
Hamjachoka.
Si tumechoka.
Hamjachoka.
Bado wako sawa.
Bado mko sawa. Bado mko sawa.
Unaweza endelea bado kuwa.
Nilizaa warembo.
Kwani dadi una utu? Hauna utu?
Sasa unataka hao warembo wenye ulizaa tena wakuzalie.
Yeah, nataka wanizalie.
Alafu unaongea tu unatoka jasho na nguvu, wanataka wanizalie.
Kabisa.
Huyu mzee, wewe akili yako iko sawa?
Kabisa nataka wanizalie. Akili yangu iko sawa.
Kwani hauna utu? Kwani utu hauna utu dadi? Sina watoto wako umetuharibu. Tena unataka tuzae. Tuzae na baba yetu. Hata kwa Biblia imekatazwa.
Mnataka muende wapi? Mnataka muende wapi? Mimi ninawapenda.
Sasa tutakuzalia aje na ni baba yetu? Tutakuzalia aje?
Lazima mtazaa ndio mkae kwangu.
Kama hawataki utadu.
Kama wataki kuzaa, siwezi kaa na wale watu wazai kwa nyumba yangu.
Na si wewe.
Sasa daddy, umetuharibia maisha, ukatukatizia shule, usahii uko hapo unatulazimisha tukuzae, umetuosesha, umetufanya tuoshe mimba kama tunafaa tufanye nini?
Huyu mzee.
Tunafaa tufanye nini saa hii? Tunafaa tufanye nini?
Huyu mzee ana.
Tumekwama sasa hata sisi. Tunafaa tufanye nini daddy? Na mnatufukuza we na Alma. Alma tunafaa tufanye nini? We ni sister yetu mkubwa. Tunafaa tufanye nini?
Ah, Slay Queen ametulia. Yeye ana mambo, yeye anakubaliana na kila kitu, hata akitaka watoto 10, yeye atapeana.
Wewe umezaa? Wewe uko na mtoto?
Hapana.
Na huyu hata anakaa amezaa.
Mm?
Huyu venye ananizungusha zungusha tu huyu. Mimi nashuku huyu msichana ako na familia.
Umepanua ukaona ama ni kuongea unaongea?
Sasa ulikataa, si ulikataa. Si ulikataa. Sasa mimi unaninyima, mimi napea baba yako kwa kitanda yangu. Wewe ni mtu uko na mwelekeo.
Mzae, huyu mtu alikuwa na anashona hizo pandi za ngozi unafungia hawa. Wewe unaona hiyo ni vizuri alikuwa anafanya?
Nilitaka kuprotect wasichana wangu wakati wanaenda nje, wasipatane na mwanaume yoyote. Ndio manake nilitaka kuwashonea hizo. Manake wakitoka ni mimi nabaki na funguo, haina mfunguo na mtu mwingine.
Sasa uko sawa kweli?
Niko sawa?
Eh. Anaongeanga hivi?
Nani daddy?
Hata kwa nyumba eh.
Kwanza akipata kwanza unaona sasa hii ni ya upole. Hii ameongea kana. Sasa ile kwanza amekupata umetoka nje kuna mwanaume mwingine, anaweza kupiga kwa ametuambia mara mingi sana nitawaua. Nitawaua na nitawazika na hakuna mtu atawatafuta.
Si nilikuwa nimekwambia huyu mzee anapenda vurugu.
Si mama yenu aliwawacha.
Nilikuwa nimekwambia anapenda vurugu.
Mama yenu aliwawacha. Alikuwa anafikiria nini akiwawacha? Aliwawacha ndio mkuwe mabibi zangu. That is what he used to say.
Mkiwa kwa kitanda anawapelekanga mbio vibaya sana.
Vibaya sana ni Alma tu pekee ndo mayai.
Yeye ndiye anakimbizwa polepole.
Alma pekee ndo mayai.
Yeye ndio gari ya mapema. Nyinyi ni gari za late.
Hadi simjui kipancha.
Manake mimi napenda Alma. Napenda Alma. Na Alma chenye nataka ananipa. Ndio manake ninampenda.
Daddy, sisi mpaka tulianza kulala na wewe ndo tupate mapenzi yako na hujawahi tupenda venye unapenda Alma. Wacha kujifanya.
Kwa sababu ningeweza kuwapenda nyinyi wote mngekuwa na kiburi kwa nyumba yangu.
Hatuwezi kuwa na kiburi. Hata sisi tupe ile fatherly love. Hiyo tu tuonyeshe pia sisi unatupenda sisi si watoto wako. Ha?
Mpaka tukaanza kulala na wewe baba ndo tupate fatherly love. Hakuna kitu shai tupea. Kazi tu ni kutolesha mimba, kwenda kutuvalisha panti. Sisi tumechoka baba.
Hizo padi za ngozi ziko na kufuli.
Na ziko na yeye, ziko na kufuli. Wewe tu ndo unaweza fungua.
Mbona ulikuwa unakaa na hizo na key za hizo pandi za zilikuwa na kufuli?
Sikuhitaji funguliwe na mtu mwingine.
Ni wewe tu.
Ni mimi nilikuwa nahitaji nibaki na hizo funguo.
Sasa wakikuja wewe ndio unawaenda unawafungua.
Mimi ndio nafungua na niangalie kama umetoka nje, kama kuna mtu ameguza hiyo kifuli.
Alikuwa anasema ati ameweka password, yeye pekee ndiye anaweza login.
Sasa ukipata mtu ameguza kifuli.
Hiyo ilikuwa ni mali yangu, haingeweza kuguzwa na mtu mwingine.
Akipata mtu ameguza alikuwa anatutandika. Alikuwa anatutandika sisi kazi tuko na makosa.
So mkilala na mtu atajua mmelala na mtu.
Hata huwezi lala na mtu ni ile unaona like for example hata ikiwa imesongeshwa kiplani tofauti. Unaona kama umekazwa unafanya fanya hivi. Ukisongesha songesha atakuja kwa ulikuwa wapi? Nani amekushikashika? Hiyo sa genuinely haujafanya kitu.
So hii ndio sauti anakuanga nayo hata akiwa kwa nyumba.
Alma pekee ndo anaongelesha kwa kawaida.
There must be something wrong na mzae kenye kuna kitu mnaendeleza. Ushaelewa?
Kuna kitu naona hapa.
Eh?
Kuna mchezo anacheza na hawa mama wawili nye hataki kuwatambua. Mpaka kuna mchezo anacheza nao.
Juu au kama tunalala na wasichana wako wenye umezaa wewe. Eh?
Na hebu mimi niulize swali. Na hawa mama pia ndio wakuje wanajua tu hawa ni watoto wa huyu mzee.
Na wanafanya vitu kama hizo.
Wamletee vitu kama hizi, wakuje wamtolee mimba. Mbona wasimuulize mbona unaishi na watoto wako hapa na unakubali watoe mimba?
Huyo mama alikuwa anawashonea hizo pande za kufuli, mko nazo za hizo za ngozi nini?
Ah.
Mko mnamjua?
Tunamjua alikuwa anakaa mama si mshosho sana. Na alikuwa anakaa ni wa ushago ushago, wale wenye hawaongei sana. Anakuja tu anafanya shughuli yake anatoka, ataongea tu na dadi peke yake.
Na huyo mwenye alikuwa anawatolesha pia mimba mnamjua?
Tunamjua pia uso like na lakini yeye sasa mnaona hiyo mpaka Beth alienda kakakaa na yeye.
So ni mama mmoja tu.
Ni mama mmoja mwenye alikuwa anatutolesha hizo vitu zote na tunamjua.
Na mnamjua?
Ni mama mmoja alikuwa anafanya hizo vitu zote na ni huyo mama ndio alikuwa na dadi mwenyewe, alikuwa anashinda na dadi. Yeye pekee ndio tushaiona mtu wa nje ya familia amekuja. Isipokuwa nini wa huyu. Yeye pekee ndio tushaiona nje ya familia. Azinendo kama sisi tunaweza sema na hata tujui mahali anaishi kuongezea.
For sure. Huyu mama paka pia kuna kitu hapa.
Hiyo nyumba mimi siwezi ishi ndani, nitabomoa. Siwezi kaa ndani
Hiyo nyumba huwezi bomoa. Hiyo nyumba ni yangu. Manake karatasi zote ninazo za ujenzi, mpaka kila roofing, kila kitu ni yangu, ni boma yangu. Hauna uwezo wa kubomoa kwangu.
Mzee, wewe uko na shida. Mimi siwezi ongea na wewe. Naona wewe ni kama uko na shida.
Sasa mkienda home, mzee akienda kuwatafuta mlale na yeye, msilale na yeye.
Ametufukuza saa hii. Hatujui tunafaa kufanya nini. Hata sidhani hata tena sisi tukitoka hapa ni kata
Sasa si ile time mlitoka kwa nyumba sasa mnakaa wapi?
Saa hii kuna si alikuwa anachukua pesa ya huyo anaiba. Sasa yeye ametuchukulia mahali ka nyumba. BNB tunalipa sasa ndo sijui baba wamepanga je na sis.